Na wakati huo huo, naibu rais William Ruto anasema kwamba suluhu ya matatizo ya Wakenya sio mabadiliko ya katiba bali kutafuta mbinu za kuinua kimaisha.
Na Ruto anasisitiza kuwa hatashurutishwa kujiunga na mrengo wala kwenye mjadala mabadiliko ya katiba na kuwa siasa za kikabila hazina manufaa nchini.
Alfas Lagata na maelezo zaidi.
Katika msafara wake kaunti ya Trans Nzoia hii leo, Naibu Rais William Ruto amezamia suala zima la miungano ya kikabila ili kutwaa uongozi mwaka wa 2022 na kusema kuwa mshindi ni yule mwenye mipango itakayowafaidi wananchi.
Wanatuambia ati wataungana kule Nairobi, ati viongozi wa makabila watatupangia serikali ambayo itashughulikia mambo ya viongozi wa makabila.
Ruto akitofautiana na kinachoonekana kuwa muungano kati ya Rais Uhuru Kenyatta, kinara wa ODM Raila Odinga, Kalonzo Musyoka wa Wiper, Musalia Mudavadi, Gideon Moi na Charity Ngilu waliokutana Ikulu baada ya kutoa taarifa ya pamoja kuhusu BBI Alhamisi.
Shida ya Kenya si katiba. Tunaweza kurekebisha katiba vile tunataka kufanya, kwa sababu kurekebishwa kwa katiba ni ili tuelezane vile tutagawana.
Viongozi wanaomuunga mkono Ruto wakimpigia debe na kushutumu harakati ya BBI kama njia zinazotumiwa kuwanufaisha wachache.
Ni kama ile vijana wa Jesse wakubwa wakubwa wa kutoka mafamilia kubwa kubwa, majina makubwa makubwa, lakini Mwenyezi Mungu na sisi hustlers tumesema nendeni mulete ile kijana ambaye anachunga nini, na huyo mtu ni Excellency Deputy President.
Mheshimiwa Deputy Rais, I want to tell them, those people who are selling that BBI, we know for sure you brought BBI so that you get a coalition ya kuwapeleka mpaka kwa uchaguzi wa 2022.
Despite the mocking, despite the insults you have endured because of being a serious Christian and a practicing Christian, you have not shied away from coming to help the church.
Huku mabunge 42 ya kaunti yakipitisha mswada wa BBI, naibu rais William Ruto hajatangaza wazi kuupinga, akisema sio kipaumbele kwake. Elphas Lagat, runinga ya Citizen.